Yangu nitaomba niongezewe muda kidogo, kwa maana mimi mzee nasindikiza baba. Baba, wacha nikushukuru kwa kubali kutembea Mlima Kenya. Nitaanza kukujulisha jiografia ya Mlima Kenya. Hii Mlima Kenya iko na wenyewe, na leo ndio umefika kwa wenyewe. Mwenye Mlima Kenya ni Meru, Embu na part of Kirinyaga. Hiyo ndio ilikuwa base yetu ya kupigania uhuru tukiwa wa Meru na wa Embu. Wenzetu Mount Kenya West base yao ilikuwa Aberdares. Kwa hivyo wakati ulikuwa unalegalega na panda Mlima Kenya ulikuwa umekosa njia. Leo ndio umepata njia. Nikiwa mzee wa Njuri Ncheke, nichukue nafasi hii kukualika Meru, Mount Kenya East, uwe na uhuru wa kufanya urafiki na sisi. La pili ni kuombe ya kwamba ujue hii mboma iko na wazee, na hao wazee wamebuna chama yao ambayo inaitwa Mbasi, na hiyo Mbasi ndio base yetu kama ile ya jeshi, where we shall be attacking from and where we shall be defending from. Hakuna jeshi ambayo ina base yake. Sasa ukija na ODM yako tutaungana pamoja, lakini uheshimu kuko na Mbasi. La pili, kiongozi ambaye tunatafuta, we are looking for a leader, not a ruler. Na tunaona you can make a good leader. Hatutaki leader ambaye, kiongozi ambaye ni wa uongo. Nikirudi nyuma kidogo, wakati tulipigania uhuru, tulikuwa tunapigana uhuru tukiwa Meru, Embu na Kikuyu. Tulipopata serikali msangao, hatukupata waziri. Embu hawakupata waziri, walipewa assistant minister. Meru tukafanya maandamano ya kwenda Ikulu ndio tupewe waziri. Na saa hiyo wale wazungu tulikuwa tunapigana nao, mzungu amepewa Minister for Lands and Settlement and Agriculture. Ndio mbio Koinange alipiga simu akasema Meru isikubaliwe iende huko Ikulu, wacha wapewe. Ndio tukagawiwa Lands and Settlement. Na hiyo Lands and Settlement ni kama ilikuwa waziri ambaye hakuwa na mamlaka. Maana tulikuwa naomba hata PC ndio tukubaliwe kupewa mashamba. Kwa hivyo Wameru, Mount Kenya East tumefanyiwa dhuluma mingi sana. Na hatutaki kurudishwa hapo tena baba, ukiwa na serikali. Tungekuomba serikali yako uheshimu Mount Kenya East. Na sisi Mount Kenya East hatukuwa naongea kupitia kwa mwingine ndio tufike kwako. Tunataka kuwa na direct touch, one on one. Na ukianza kutafuta mwenza, muombea mwenza, tuko na vijana hapa Meru, tuko na vijana Tharaka Nithi. Uliza wazee, tutakupatia kijana, tutakupatia na hatutakudanganya. Kunaye tunametea mate, tunamuona. Hata ukitaka saa hii tunaweza kuambia sukua Munya.
Ukienda Mount Kenya West, kwa maana wametuzoea sana, we are going to back out. Tukwambie hivyo, we shall back out. Tumetumiwa sana. Wakati tulilaunch mabarabara 2015, tulilaunch mabarabara mingi sana ya Meru, nikiwemo mimi na gavana wangu akiwa senator, wakati huo Munya akiwa gavana, na mpaka wa leo hakuna tingatinga imeanza hiyo barabara. Sasa ni miaka 10 inaelekea kwisha. Tukienda kwa wenzetu, kanini kega mtukubalie, tukienda kwa wenzetu they have made more than 520 kilometers ya lami na tingatinga gari zinaendelea. Kuna usawa hapo? Ndio tunasema baba, ukichukua serikali ambayo ukiongea mzuri tutachukua, na kuongea mzuri ni uchukue hii kijana yangu hii. Tutatembea na wewe, na sisi ndio tulifanya hata tushinde vita ya Mau Mau sisi wa Meru. Yes. Kwa hivyo baba,
Asante.
lingine lile nitakuomba likiwa la mwisho ni wazee, ukiunda serikali, kwa maana naona utaunda serikali, tafuta kanso ya wazee wale watakuwa na kushauri huko juu.
Asante, asante.
Wakati unafanya decisions, wazee wanapatiwa wakiwa wa mwisho, wanakuambia tuende barabara hiyo na tutakosea. La mwisho, ukichukua kiti, kuna ile commission ilifanywa, a Truth and Justice, ifufue, tutoke kwa laana. Kuna watu hapa unauliza pesa imetoka wapi? Ni kuiba, watu waliiba wote, hakuna ambaye hajaiba. Na wewe ufanye kama Mandela, you borrow from Mandela, turudishe pesa yote, nawe uketi na wao uwasamee within 30 days. Asante sana.
Asante sana. Mpigieni makofi, mpigieni makofi.